Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo tumehudhuria kwenye place ya Simba Sports Club kuelekea mechi dhidi ya watani yao Young the Africans. Hii ni derby bwana, East Afrika Mashariki na Mashariki nzima inajulikana. Tupo na mmoja kati ya brother ambaye ni mwigizaji, of course he's a legend, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba bwana. Tuko na JB. Brother, vipi?
Safi, mambo?
Shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima bwana, tumejiandaje bwana kuelekea kwenye mtanange wa dabi?
Mimi nasema shukrani na sifa kwa Mungu kwa kutupa uongozi thabiti, kwa sababu hii mechi ingechezwa wakati ule tumetolewa na Botswana ingekuwa ngumu sana. Kwa sababu morali ya wachezaji ilikuwa iko chini sana. Lakini ninavyokuambia sasa hivi morali ya wachezaji iko juu mno. Mno, yani wachezaji wako kama wamezaliwa mpya. Walifanya vyema sana kumleta yule kocha Mspanyola. Yule kweli amefundisha Madrid. Sio mchezo. Hali ya wachezaji iko juu. Hali ya mashabiki iko juu. Watu hawaogopi chochote, wanawatamani. Ingawa sasa hivi kwa mfano mtu kama mimi akili yangu inawaza tutapangwa na nani kwenye makundi. Sababu sioni dabi Tanzania. Hakuna.
Watani walikuwa wanazungumza wakati wamecheza mechi na Azam. Watani walikuwa wanasema kwamba Simba sasa hivi sio dabi tena. Simba ni timu ya kawaida kama Ruvu Shooting. Wao dabi wameshamaliza na Azam FC. What's your comment on that?
Kwa nini walikuwa wanasema hivyo? Ilikuwa ni maneno tu. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu Yanga hawajafanya vizuri kwa muda mrefu. Wametolewa hatua ya kwanza kwenye klabu bingwa. Wamepoteza miaka 4 ubingwa. Timu yao haishiriki kwenye michuano yote ya kimataifa. Simba wanashiriki, Simba wamefika robo finali, Simba wamechukua ubingwa mara 4. Kwa nini unasema kwamba Simba iko chini? Unajua unakwenda na namba. Namba zinakataa kwa jinsi ambavyo unasema.
Hichi kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na mkataba wa GSM, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema hizi ni moja kati ya propaganda ambazo Simba amekuja nazo kwa ajili ya kutumia kama advantage nje ya uwanja kuwadhorotesha Yanga na kuweza kupata ushindi tarehe 11. What's your comment on that?
Comment yangu ni viongozi wanatakiwa waongee. Sisi tunachotaka kumfunga Yanga, tunataka tuone kwenye makundi tunashinda, tunataka tuchukue ubingwa wa wawakilishi, tunataka tumfunge Yanga tuchukue ubingwa kwa mara ya 5, ndio tunachotaka. Hayo mambo mengine yote tutaongea viongozi wetu.
Sawa, Tundamani yeye bwana, yeye kwa upande wake ameahidi akifungwa na Yanga kuna mtu ameahidiana naye, mchambuzi mmoja hivi atampa gari aina ya Harrier. We hakuna mtu yoyote na nini ambaye ushawahi umepinga naye na nini kwamba nisipotoka nikitoka itakuwaje?
Dini yangu inakataza mambo hayo. Dini yangu inakataza mambo hayo ya kuahidi ahidi kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi. Hairuhusu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu kidini yangu, kiimani yangu siruhusi kusema hivi.
Sawa. Kwa kumalizia malizia, Yanga wanajiamini sana. Wana Niki Bangala sio na nani na nani, yani wana wachezaji ambao wao wanaona ndo key players wa mchezo wa tarehe 11 hususan Fiston Mayele. Do you think wana kikosi cha kuweza kuzuia?
Ki sports, kwanza wana timu ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja timu hii haitakuwa hivyo kwa sababu wachezaji wengi wametembea kilomita nyingi. Yaani si timu ambayo tunaweza tukaiona kwa miaka miwili ijayo. Wamesajili kikosi cha kujaribu kuchukua ubingwa kwa mwaka huu. Baada ya hapo waombe Mungu kutengeneza timu nyingine. Mchezaji anapokuwa amekwenda kwa kilomita nyingi sana, huwezi kusema kwamba mwakani atafanya tena. Kwa hiyo ni kikosi kinachojaribu kuchukua ubingwa kwa sababu hawajachukua ubingwa kwa muda mrefu na wako sawa. Lakini wanacheza na damu changa, watakimbizwa mpaka wamuombe Mungu. Watakimbizwa kweli kweli. Wewe utaona Jumamosi.
Sawa bwana, hii swala la mwisho bwana, brother wangu, ni siku chache sana. Kuna baadhi ya watu wanasema JB anaipenda sana Simba, ananufaika vipi na Simba? Simba inamsaidia nini?
Sina furahi. Furaha ni kitu kikubwa sana. Furaha ni kitu kikubwa. Hata hivyo ninaikosea Simba kwa sababu natakiwa niwekeze, nitoe hela zangu kusupport Simba, sio kunufaika. Mimi natakiwa niwekeze, na kuanzia mwakani nitakuwa natoa pesa kiasi kwa ajili ya Simba kwenye vitu mbalimbali. Naweza nikatoa, nitapanga nitatoa kiasi gani. Kwa hiyo sio kwamba nanufaika nini, hapana. Mimi nadaiwa na Simba nitoe hela zangu niwasaidie Simba.
Watu wanasema shirikisho tumepita kimungumungu.
Kwa nini?
Tumeshinda goli 3 hapa, tumepitaje?
Umeshinda goli 3 lakini kule umepigwa 2-1 na
Ndio hiyo sasa, kutokuwa na akili. Kuna kitu kinaitwa game plan. Umenielewa? Hapo umeshashinda goli 3. Sawa sawa. Unatakiwa unapocheza katika ugenini kuna namna ya kucheza, uweze kucheza kama hapa. Kama kimungu Mungu na wewe jaribu.
Nani sasa?
Mimi sijui.
Moja kati ya propaganda ambazo Simba amekuja nazo kwa ajili ya kutumia kama advantage nje ya uwanja kuwadhorotesha Yanga na kuweza kupata ushindi tarehe 11. What your comment on that?
Comment yangu ni viongozi wanatakiwa waongee. Sisi tunachotaka kumfunga Yanga, tunataka tuone kwenye makundi tunashinda, tunataka tuchukue ubingwa wa wawakilishi, tunataka tumfunge Yanga tuchukue ubingwa kwa mara ya 5, ndio tunachotaka. Hayo mambo mengine yote tutaongea viongozi wetu.
Sawa, Tundamani yeye bwana, yeye kwa upande wake ameahidi akifungwa na Yanga kuna mtu ameahidiana naye, mchambuzi mmoja hivi atampa gari aina ya Harrier. We hakuna mtu yoyote na nini ambaye ushawahi umepinga naye na nini kwamba nisipotoka nikitoka itakuwaje?
Dini yangu inakataza mambo hayo. Dini yangu inakataza mambo hayo ya kuahidi ahidi kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi. Hairuhusu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu kidini yangu, kiimani yangu siruhusi kusema hivi.
Sawa. Kwa kumalizia malizia, Yanga wanajiamini sana. Wana Niki Bangala sio na nani na nani, yani wana wachezaji ambao wao wanaona ndo key players wa mchezo wa tarehe 11 hususan Fiston Mayele. Do you think wana kikosi cha kuweza kuzuia?
Ki sports, kwanza wana timu ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja timu hii haitakuwa hivyo kwa sababu wachezaji wengi wametembea kilomita nyingi. Yaani si timu ambayo tunaweza tukaiona kwa miaka miwili ijayo. Wamesajili kikosi cha kujaribu kuchukua ubingwa kwa mwaka huu. Baada ya hapo waombe Mungu kutengeneza timu nyingine. Mchezaji anapokuwa amekwenda kwa kilomita nyingi sana, huwezi kusema kwamba mwakani atafanya tena. Kwa hiyo ni kikosi kinachojaribu kuchukua ubingwa kwa sababu hawajachukua ubingwa kwa muda mrefu na wako sawa, lakini wanacheza na damu changa, watakimbizwa mpaka wamuombe Mungu. Watakimbizwa kweli kweli. Wewe utaona Jumamosi.
Sawa bwana, hii swala la mwisho bwana, brother wangu, nisikuchoshe sana. Kuna baadhi ya watu wanasema JB anaipenda sana Simba, ananufaika vipi na Simba? Simba inamsaidia nini?
Sina furahi. Furaha ni kitu kikubwa sana. Furaha ni kitu kikubwa. Hata hivyo ninaikosea Simba kwa sababu natakiwa niwekeze, nitoe hela zangu kusupport Simba, sio kunufaika. Mimi natakiwa niwekeze, na kuanzia mwakani nitakuwa natoa pesa kiasi kwa ajili ya Simba kwenye vitu mbalimbali. Naweza nikatoa, nitapanga nitatoa kiasi gani. Kwa hiyo sio kwamba nanufaika nini, hapana. Mimi nadaiwa na Simba nitoe hela zangu niwasaidie Simba.
Watu wanasema shirikisho tumepita kimungumungu.
Kwa nini?